Mo, habari za siku kaka?
Safi brother, niambie.
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mara mwisho mimi na wewe kukutana ilikuwa ni mechi ya kirafiki Al Hilal dhidi ya mnyama Simba katika uwanja wa KMC, uwanja ambao mwanzo tuliambiwa ama tulifahamu kwamba huenda ndio Simba akautumia kama uwanja wake nyumbani, lakini tunaona majirani nao, majirani zenu Young Africans wako pale wanafanya wanavyotaka.
Of course ni uwanja wetu wa nyumbani, vyovyote iwavyo na vyovyote ambavyo wanasema sisi we don't care, kwa sababu sisi ndio tumechagua kuwa uwanja wa nyumbani na sisi ndio tume approach, tuliandika barua kwa manispaa ya Kinondoni kupitia kwa mkurugenzi kumwomba tutumie uwanja ule kuwa uwanja wetu wa mechi za nyumbani NBC Premier League mwaka huu.
Na wenyewe hamjali kabisa.
Kwa hiyo binafsi niseme tu kwamba uwanja ule ni uwanja mzuri na sisi huwa tunaulipia kwa ajili ya kufanyia mechi za ndani zaidi ya mechi 12 msimu huu tutazitumia pale kama uwanja wetu wa nyumbani. Sema tu Yanga wao ni Yanga ni washari sana. Yanga ni timu ambao ni washari ambao sisi tumewaacha Chamazi.
Kwa nini sasa?
Tumewaacha Chamazi na uwanja wao ule wa mchongo. Tumewaacha pale na shangaa wametufuata huko. Na ni kwa sababu tu wameona matokeo bora ambayo sisi tunawapata. Tumeanza kwa kishindo dozi mara tatu, dozi mara nne, kutwa dozi mara tatu mara nne. Mechi ya kwanza dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Tabora United tumeshinda bao 3. Mechi ya pili dhidi ya Fountain Gate tumeshinda bao 4. Umeona, kwa hiyo wamepata, wanajiuliza tuzo za msimu huu za mwezi Agosti, za mwezi wa 4 tumeshinda tuzo zote 4, manake kocha bora wa mwezi Mwalimu Fuad Davis umeona amechukua tuzo, lakini Jean Charles Ahoua mchezaji bora huyu ambaye amezaliwa kuwa MVP kwenye maisha yake amechukua tuzo ya mchezaji bora mwezi wa Agosti. Lakini tunamzungumzia Che Malone Fondoh naye pia ameweza kuchukua tuzo. Kwa hayo tu mambo yanawafanya Yanga wapate gagaziko na husuda la jicho kuona kwamba hapa KMC kuna nini.
Na hapo kwenye pointi na mchezaji bora wanasema huenda mkaporwa vitu ambavyo vimepewa kwa sababu kuna mchezaji ambaye wao walisaini naye mkataba
Mchezaji gani?
Kagoma.
Hapana, swala Kagoma limeshakwisha. Swala Kagoma limeshakwisha na umeona kwamba tayari Kagoma ni mali ya klabu ya Simba na kuna mfumo wa TMS unamsoma Yusuf Kagoma ni mchezaji wa klabu ya Simba halali, na leo alfajiri mishahara ya saa 10 ameelekea nchini Libya kupitia Istanbul, Turuki kwenda kuiwakilisha klabu ya Simba kwenye michezo ya kimataifa dhidi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ni mchezaji wetu halali kwa mujibu wa TFF, ni mchezaji wetu wa halali kwa mujibu wa bodi ya ligi, ni mchezaji wetu halali kwa mujibu wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, ni mchezaji wetu halali kwa mujibu wa mfumo wa TMS. Unamverify mchezaji kwamba ni mali ya klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi ni kwamba hatuna shaka hata kidogo juu ya uhalali wa Yusufu Kagoma. Ni mchezaji wetu halali na wao bodi ya ligi ndio waturuhusu tumtumie mchezaji baada ya kujiridhisha mchezaji wetu halali. Hawa wanaendelea kuchonga ngenga, waendelee kupiga vikao visivyokuwa na faida na kelele ambazo hazina faida.
Dr. Mo, Simba imesafiri alfajiri ya leo kuelekea Libya na mtacheza mchezo wenu wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Hilal Al Ahli Tripoli ya Libya. Dokta, ukiwa kama mmoja ya mashabiki lakini mmoja kati ya watu ambao wana uelewa mkubwa sana na mpira wa miguu, nataka uniambie utakuwa ni mchezo namna gani na kwa watu ambao ama kwa mtu ambaye afahamu timu ambayo anakwenda kucheza nayo Simba ni timu ya aina gani?
Ni timu ngumu ambao mwaka 2017 walishia kwenye robo finali ya CAF Champions League. Mwaka 2022 walifikia nusu finali ya CAF Champions League. Ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana. Msimu uliopita, tuseme miaka miwili nyuma, walikuwa nusu finali ya CAF Champions League. Ni timu ambayo ina mafanikio ya pili nchini Libya. Ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana na unaona wamemnunua mchezaji ambaye ana thamani ya dola milioni 1.5, of course bilioni 4 hizi za Kitanzania. Cristóvão Mabululu, mchezaji kutoka timu ya taifa ya Angola, wamemnunua kwa hela nyingi. Inawezekana wametumia expenses kubwa sana mwaka huu kujenga kikosi chao. Hapa katikati ilipoteana na msimu huu ndio imefanya vibaya zaidi kuishia nafasi ya tatu kwenye ligi yao nchini mwao. Kwa hiyo ndio maana Za shirikisho. Kwa hiyo ni timu sio ndogo, ni timu yenye heavyweight, ni timu kubwa ambayo inaweza kupata matokeo kokote ugenini na nyumbani, na ndio maana unaona uhamiaji umechezea Kono la Nyani. Usifikiri kwamba ni kwa bahati mbaya, ile ni timu bora,
Lakini wanasema ni timu ambayo isha kufungwa mpaka na Biashara United.
sio shida. Kipindi hicho kwa ilikuwa bado. Kwa hiyo nakwambia ni kwamba tunakwenda kucheza timu kubwa sana. Kikubwa uzoefu wa klabu ya Simba, maturity, ubora wa klabu ya Simba, managerial area, pamoja na quality ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, mipango ya klabu ya Simba na uwekezaji ambao tumeufanya msimu huu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuifanya timu ya Simba kesho kutwa tarehe 15 Jumapili kuondoka na ushindi dhidi ya hawa wa Libya na hatimaye kurejea nyumbani tarehe 22 tukaweza kupata mechi ya pili ya marudiano na tukafanikiwa kuwatoa kwenye mashindano, tukaenda kwenye group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutawafunga, inawezekana wakatufunga kule kwao, tukaja tukawafunga hapa tukawatoa.
Mbona inaweza, bora kama unaweza kukata tamaa mapema.
Sisi tutawafunga kule kwao, lakini lolote inawezekana.
Inawezekana zinakuwa nyingi.
Si kawaida mpira ni possibility.
Si mnajiamini lakini kikosi.
Ndio maana hata jana tukaweka possibility ya Stars kufungwa au kushinda. Matokeo yake yafanyaje?
Akashinda.
Kwa hiyo sisi kwa ubora tulionao hatuibezi ile timu bora. Tunakwenda kupambana kupata matokeo alama tatu away ili tumalizie alama tatu za nyumbani tufanikiwe kufuzu kwenda kwenye group stage ya robo finali kwa kishindo.
Na kwa namna ambavyo unaitizama Simba ya msimu huu, ni hatua gani katika kombe la shirikisho endapo Simba atafika basi hutokuwa na deni nao, na unaiona Simba ikifika wapi msimu?
Simba sasa hivi tunasema trend imeshawaka.
Hatua
Kituo ni finali. Kituo ni finali ya kombe la shirikisho.
Dr. Mo kipi hasa?
Na ukiona tumeingia finali ya kombe la shirikisho, kombe la baki Tanzania.
Mtani aliingia msimu kadhaa iliyopita na
Lisipobaki mimi naacha mpira, sishabiki tena mpira.
kitu gani hasa ambacho kinakupa jeuri hiyo?
Narudi kwetu Kigoma Kibondo kwenda kulima pale Kumwerulo.
Simba sipo?
Simba ikiingia finali msimu huu wa shirikisho Afrika alafu isichukue ubingwa, naacha mpira.
Kinachokupa jeuri ni nini?
Tuna timu nzuri kaka. Hey, material unamwona Jean Charles Ahoua, yeye ni brain ya mpira brother. Mwangalie Jean Charles Ahoua. Mwangalie mchezaji aitwa Dibla Fernandez Mavambo brother. Ile ni kiungo wa mpira Afrika, hakuna kama Dibla. Angalia.
Kuna Clatous Chota Chama wanasema.
Kaka usinitajie vikongwe bana. Mimi na mtu mmoja mle anaitwa Dibla Mavambo hatari. Huyo Chama hata kwa Wesu Wesu, Chama ingi ndani kwa Wesu Wesu.
Lakini wanasema Fernandes ana timu ya taifa, ameitwa Chama, yeye hajaitwa.
Sasa kwani wafikiri timu ya taifa nini? Timu ya taifa ni mchongo tu. Hata mimi Dr. Mohamed Hamisi kijao piga dada mbili, unaweza kusikia imetoka timu ya taifa ya Zambia.
Kwa hiyo inawezekana Chama ameitwa.
Mchongo tu ule. Lakini Chama na Awesu, namchagua Awesu. Awesu ni mashine hatari kaka, uone sayansi ya mpira kuna miguu ya Awesu. Huyu Awesu hatari kaka. Ile namba 10 ya dunia kaka. Kaka.
Kikiwa Awesu na Chama
Naondoka na Awesu, mchezaji bora huyo. Huyo Awesu hatari. Mechi mbili alizocheza, angalia alivyocheza kwa kiwango kikubwa. Ana goli ya NBC Premier League, Chama na magoli mangapi mpaka sasa?
bado wamecheza mchezo mmoja.
Awesu ametoa assist moja na goli moja, mechi mbili amehusika mabao mawili.
Mwamba ametoa assist moja.
Awesu assist moja na goli moja.
Kwa hiyo Chama ana vitu vingi vya kujifunza.
Nani zaidi? Awesu, Chama ajifunze kwa juu kwa Awesu, Ali Awesu kaka. Huyu Awesu hatari kaka. Taifa Stars pale anashangaa kwa nini hawampi namba? Kwa nini hawajamuita?
Lakini unamzungumzia Mwamba Lusaka ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana akiwa na Simba.
Huyo mimi siwezi kumzungumzia sasa, ni kikongwe ashaisha. Nyewe waandishi wa habari wanalazimisha tumzungumzie, lakini mimi binafsi ukurasa na Chama nilishamaliza nao kwamba ni mchezaji wa kawaida. Sasa hizi tunazungumzia kina Awesu, wachezaji ambao wanafaa vizuri, kina Valentine Nauma na miaka 12 anafunga goli 2 ndio top scorer mpaka dakika ya NBC Premier League. Uongo? Sasa hao ndio watu wa kuzungumziwa. Unamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, MVP wa ligi mpaka dakika hii ndio MVP. Au uongo? Si ndio MVP sasa tuzo? Chama mechi mbili, mechi moja amepata tuzo. Jean Charles Ahoua mechi yake moja tu amepewa man of the match. Chama je? Ndio jua ile ni sayansi ya mpira. Amezaliwa kuwa MVP. Jean Charles Ahoua ni mpira wa darasani. Unaelewa? Ule sio mpira wa genda heka au wasogea tukae. Unaelewa vizuri? Ule mpira wa darasani Jean Charles. Kwa hiyo binafsi niseme tu tuna kikosi kizuri ambacho kitatupa matumaini. Tunakwenda away dhidi ya mchezo wa na Libya, Al Hilal Tripoli. Tuna imani kabisa na kikosi ambacho tunacho, tutaondoka na matokeo mazuri.
Nikushukuru sana.
Kila la heri.